Siwezi bila ya Mwenyezi, sitelezi, mambo yatakuwa freshi.
Yeah.
Utamwambia nini we?
Hey.
Hey, I, hey, I, hey.
Sema nini? Hey.
Come on, hey, I, hey, I, siwezi bila ya Mwenyezi, sitelezi, mambo yatakuwa freshi.
Mpaka dakika 90. Hey. Kwamba bila sebo sebo what? Oh. Sema now, sema now.
Asema utamwambia nini we?
Hey. Hey.
Hey, hey, utamwambia nini we?
Mpaka dakika 90. Hey.
Hey,
Hey.
hey, yeah, yeah, yeah. Ladies and gentlemen, huyu hapa ni Mr. Blue by Babylon aka Lil Samir ama Lil Sam. Ngoma inaitwa Siwezi, amemshirikisha JR. It's almost miaka kama 8 hivi ili goma limetoka. Moja kati ya joint ambayo mimi binafsi waga nazitaja zile Ghetto Gospel ambazo zimekuwa zikifanya vizuri, na inawezekana inatukumbusha magumu ambayo tunapitia sasa hivi yanaweza yakaondoka muda sio mrefu kutokea sasa hivi, na inawezekana pia inatukumbusha ya kwamba unachokipitia kimeruhusiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaamini una uwezo wa kukitatua na kukihandle vizuri, na ndio maana kimeweza kufikia wewe. Usilalamike, usione kama umechaguliwa mwenyewe na vitu kaa hizo. Unajua kuna ile kauli moja unasema unapitia magumu mpaka unajiuliza au Mwenyezi Mungu amenichagua mimi kama mfano kwa watu wengine. Sikiliza nikwambie mwanangu, chochote ambacho unakipitia sahihi, jua kwamba Mungu amekiruhusu kwa sababu anajua unaweza kuhandle. Haijalishi utapitia njia gani, haijalishi itakuwa ni ngumu kiasi gani, haijalishi itachukua muda mrefu kiasi gani, lakini you have to believe me ya kwamba hivyo vitu vyote vitaisha na maisha mengine yataendelea. Na ndio maana Mr. Blue anasema ye hawezi bila Mwenyezi, na kila kitu ambacho kinatokea naamini kitakuwa fresh. So I do believe hata wewe pia mambo yako yatakuwa fresh na maisha mengine pia yataendelea. Track ya kwanza umesikiliza kwenye Flavor leo Jumatatu. Ladies and gentlemen, I'm back. So tuna story nyingi sana ambazo inabidi tuzungumze na wewe, lakini kubwa zaidi ni kukuambia ya kwamba inabidi tu uwe strong na chochote ambacho unakutana nacho kwenye maisha yako. Ghetto Gospel kali sana ambazo unabidi uzirate kwenye zile ngoma ambazo zinafanya vizuri, si ndio mwanangu eh?
Yo. Kabisa kabisa.
Tumekuwa tukirate nyingi sana, huaga tunaisahau hii goma ya Mr. Blue ya Siwezi.
Kabisa kabisa. Yeah.
Kuna hii, kuna Mwana FA inaitwa Mfalme, kuna Saa Godi, kuna Amen ya kwake Rapture, umeelewa eh?
Falme. Yeah. Yes.
Na ngoma nyingine kale ambazo zimekuwa zikifanya vizuri.
Yeah.
Yeah.
Ibina kweli ni kwamba huu mkwaju ulitoka Mr. Blue alikaa kimya muda mrefu sana. Baada ya kutoka ikawa ni kama comeback, akarudi na kumshukuru Mwenyezi Mungu, kitu ambacho wasanii wengi sana wanafanya na kuwa ni kama utaratibu wa kawaida. Baada ya kimya kirefu sana wanarudi kuanza upya na wanarudi na nguvu mpya, wakiamini kwamba bila Mwenyezi Mungu hakuna kitu ambacho kinawezekana. Na hii ngoma kuna moja kati ya line ambayo ina ushindi sana ndani yake, nikisikiliza napendaga sana na enjoy ile line ambayo amepiga Mr. Blue, anakwambia shetani mwenyewe umemuumba wewe, sasa ni muogope wa nini? Yaani imagine natoe shetani kaumbwa na Mwenyezi Mungu, sasa kwa nini amuogope? Hii ni kitu ambayo inakupa energy hata ya msikilizaji. Pia kuna muda mwingine nao anakwambia kwamba unapitia mitikasi mpaka unaona da, mbona kama nimeachwa peke yangu. Yaani kuna muda kwenye barabara unajiona mwenyewe yani. Sasa nikwambia kitu mwanangu, wanakwambia giza linapotanda joto hapa ndo kuna karibia kukucha. Ukiona msumari, yani misumari ikizidi kuingia, basi ndo imepenya hiyo. Kwa hakika ya kwamba bana, usiogope chochote kile ambacho unapitia. Tumeanza na inspiration moja nzuri sana, Ghetto Gospel. Ghetto Gospel ni nyimbo ambazo zinaweza kusikilizwa na dini yoyote na mtu yoyote yule, kwa sababu hazibezi na maudhui ya dini fulani wala mafundisho ambayo yanaegemea kwenye dini fulani.
Na atakaye pia anayeimba anakuwa haegemei kwenye aina fulani ya muziki.
Lakini yes, kabisa kabisa, yeah, definitely.
Anaweza kaa anafanya muziki wa taarabu lakini ni ghetto gospel.
Kwa hiyo unaweza kuiadd kwenye playlist yako, lakini pia kwa haraka haraka unaweza kuiongeza Mfalme FA kama tulivyokuambia. Chindo Mali na mkwaju wako unaitwa Niongoze. Unaweza kuongoza, kuna mkwaju wa Kikosi Kazi unaitwa Sala, lakini pia kuna mkwaju wa Motraze Future unaitwa Niombee. Kuna time kama ukihisi unyonge, sikiliza hizo ngoma zitakufariji.
Hai, karibu kwenye Flavor, we got the baddest DJ in.
Si Steve, noma wewe. Oya we.
Kwani haiwezekani?
Si unajua tuna namna zetu. Oya, we mzee kitambo hatujasomana, imetosha hiyo.
Hapo sawa, hapo sawa. So mwambie ngoma ambayo unataka kuisikiliza kwenye Insta.